Hayo ni maandalizi kwenda Nairobi kwenye michuano ya kusaka tiketi ya Italia kushiriki kombe la dunia itakalofanyika Mei mwaka huu. Maandalizi kuelekea michuano hiyo yamekamilika, lakini ukata wa fedha na vifaa unaikabili timu hiyo. Wachezaji 16 watasafiri kwenda Nairobi, lakini wote wanategemea baisikeli mbili, hali ambayo inaweza kuwafanya wachezaji wengine wasishuke dimbani, hivyo kutoa pointi za bure kwa wapinzani.
Mwelekeo wetu katika mashindano ya Nairobi, bado tunahitaji more support kwa ajili ya timu yetu ya wheelchair tennis kuelekea huko Nairobi mwezi wa pili tarehe 12. Tuna changamoto nyingi kama unavyoziona sasa, hizi wheelchair tunazozitumia hapa bado kidogo ni nzito kwa wachezaji, na ukiangalia wheelchair tunazo nyingi na tunapeleka wachezaji wengi kushiriki mashindano makubwa ya kimataifa ya kwenda kufuzu kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya dunia mwezi wa tano katika mji wa Italia. Na ukiangalia katika wachezaji wako vizuri na wanacheza vizuri, na vile vile tunasisitiza kwamba katika Afrika Mashariki Tanzania ni namba moja katika mchezo wa wheelchair tennis.
Timu zitakazoshiriki mashindano hayo ni Gambia, Egypt, Morocco, Cameroon, Ghana, Tanzania na Kenya mwenyeji.
Na tulikuwa katika nafasi ya pili, lakini hatukufurahi kuwa katika nafasi ya pili, bado tunaitaka ile nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni lazima tufanye maandalizi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kushika nafasi ya kwanza ambayo sisi tunahitaji.
Kwenda kushindana mashindano ya Nairobi Open pamoja na BNP. Muona, lakini pia changamoto ambazo tunakumbana nazo hapa ni kama hivyo unavyoona, baskeli zetu chache, afu nyingine mbovu mbovu kidogo. Kwa hiyo kidogo changamoto hapa ndo hizo zinazotusumbua sana.
Mazingira, miundombinu, vifaa vya kuchezea kutokana na wheelchair kuwa chache, watu wengi, raketi, mipira na scholarship sometimes nani sponsors ile watu yani kutuwezesha wadhamini.
Kabla ya kushiriki mashindano hayo ya kufuzu yajulikanayo kama BNP Paribas World Cup Team 2017, timu hiyo itaanza kwanza kushiriki mashindano ya Nairobi Open yatakayoanza Februari 13 hadi 16. Kudhihirisha hali ngumu ya timu hiyo, wachezaji wataondoka nchini Februari 12 kwa basi na kufika Nairobi usiku wa manane. Kisha Februari 13 asubuhi wanatakiwa kushuka dimbani.
Walemavu hawa wameamua kuacha kukaa barabarani na kuombaomba na kuamua kushiriki mchezo wa tennis, lakini wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo wheelchair zenyewe pamoja na rackets. Shime wadau, jitokezeni kuwasaidia vijana hawa waweze kutimiza ndoto zao. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.